Ili moto utokee. Moto utakakotokea ndiko tutakakojua kuna Mungu. Tena mtangulie ninyi, maana sina uhakika na Mungu wenu. Wakaanza, Mungu Baali uliyekuweko, ambaye umetusaidia siku zote, tukiomba unafanya, kalikwenda kakarudi. Wanakuja kufumbua macho, hakuna cha moshi, hakuna cha cheche za moto, hakuna cha dalili za moto. Wanasogeza mikono, hakuna hata pa kwamba pana vuguvugu ya moto utakwenda kutokea. Yaani kushinya hatukuti ngati pepa kuhatari lankani. Yaani ni kama ndo panapoa zaidi. Wakarudia tena, wakarudia tena na tena. Wakasema huyu Mungu atatuonea huruma, ngoja tutafute wembe. Wakaanza kujichanja chanja ili na damu ziwe zinatoka, yaani waombe maombi ya damu. Wakakuta yaani ni kama ndo baridi sana. Elia akasema labda huyo Mungu mnayemuomba labda amelala usingizi, muamsheni, ila mimi wa kwangu yuko tayari. Yaani anaendelea kuandaa wajue kabisa kwamba yupo Mungu asiyeshindwa. Wakainua mikono yote 450 wakasema, Bwana, hapa tumeona, tujaribu kwanza Mungu wa kwako, tuone na wewe kama wa kwako hajalala usingizi, kama ulivyosema wakweta amelala usingizi. Elia akasema hapa ndipo pa kwenda kujionyesha kwa Mungu wangu. Hawa watu 450 Mungu wangu akijitukuza akajidhihirisha hapa, hawa 450 wote nimewakamata, wote wataokoka. Kwani lilisema maneno mengi? Mbona lilisema machache? Likasema, Mungu uliyekuweko mbinguni, tena Mungu wa kweli, leo ijulikane upo.
Amina.
Kwani moto ulichelewa? Mungu anavyopenda kusifiwa, kwani moto ulichelewa? Yaani halijamaliza yale maombi, moto umeanza kufuka. Anakuja kusema na ijulikane leo kama upo, moto vwa. Umelipuka moto, umeanza kuteketeza sadaka. Ukalamba yale maji, ukalamba yale mawe, ukalamba ile sadaka, yakabaki majivu. Hapo hamwezi kupiga makofi.